Umba huyo, mganga umba huyo,
Wachawi wanamjua
umba huyo, mganga umba huyo,
na watu wanawagua.
umba huyo.
Odi. Wenyewe?
Belege, naona kimya sana. Simuoni shemeji Salama hapa ndani. Na isitoshe, naona mlango upo wazi. Sijui ametoka.
Ni kweli. Inaonekana hapa hamna mtu.
Itakuwa hajaenda mbali. Ila wakati tunamsubiri, ningeomba kukufikishia hili. Kiukweli mimi kuna jambo linanitatiza sana. Na isitoshe nimeona wewe ndo msaada kwangu. Unajua mficha malazi kifo muumbua. Nimeona nikuweke wazi, ushakuwa ndugu yangu sasa. Belege, mimi nampenda sana rafiki yake Salama.
Hamida.
Ndio.
Ngoja tuone. Lakini kila kitu kinawezekana.
Belege, hisia zangu zote zimegota pale. Hakika nampenda sana Hamida. Kama nikifanikiwa kumpata, nitafurahi sana.
Sasa Bwana Debe, usifurahie kabla hujapata kitu. Kwa mfano, kama akiwa Hamida na mwanaume mwingine, utafurahia utalia? Umeshanipa wazo. Tulia nilifanyie kazi. Sasa unafurahia nini?
Sikutarajia ugeni. Karibuni. Za saizi?
Salama.
Sasa shemeji, tumefika hapa tumeona kimya. Na hivi umefika, mimi ngoja niondoke.
Ah, hamna shida. Karibu sana.
Belege, mbona nikaangalia vindimu vyangu kule shambani, nahisi havipo sawa.
Sawa.
Hivi nani machozi nayolia atanifuta? Hivi nani machozi nayoni?
Habari za hapa?
Salama tu, sijui za huko tokako.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Vipi kuhusu hali ya mama mdogo, anaendeleaje?
Ah, ndio hivyo hivyo tu. Hali yake bado sio nzuri kiafya. Unajua, ukiwa unamzungumzia mama mdogo ni kama unazungumzia kifo tu. Kweli hakuna mtu anayependezwa na kifo. Japo kifo ni cha kila mtu. Unajua imefika wakati hata mama mdogo afariki.
Ase?
Tuachane nayo mpenzi wangu. Ah, na jambo nataka kuzungumza na wewe. Unakumbuka kauli yangu kwamba ndege wafananao huruka pamoja?
Na ukumbuka kuna nini?
Kuna jambo nataka unisaidie. Ah, jambo lenyewe ni uzungumze na Hamida. Unajua Debe ana mapenzi ya dhati kabisa na Hamida.
We.
Amekuwa hapendi kabisa kuficha hisia zake juu ya binti. Mwisho muda huu hapa ametoka kuniambia habari za Hamida. Hebu msaidie basi. Unajua mke wangu, ukimsaidia leo Debe, kesho naye atakusaidia.
Kwanza hapo umenikumbusha kitu. Unajua sijaonana naye na muda mrefu na wala sijawasiliana naye kabisa. Itabidi niende. Na hilo lonieleza nitaenda kumwambia. Na nahisi majibu yatakuja mazuri tu.
Wenyewe wanakwambia kwenye safina penyeza rupia ili uweze kufanikiwa kuingia. Tunakutegemea sana.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, nikaribishe ndani basi. Nikapata angalau hata joto joto kidogo.
Basi karibu ndani.
Tangulia.
Umba huyo, mganga umba huyo,
Wachawi wanamjua
umba huyo, mganga umba huyo,
na watu wanawagua.
umba huyo.
Mganga umba huyo,
Wachawi wanamjua.
umba huyo,
Mwache! Mwache!
Niache.
Mwache!
Wewe unielezi kitu, umesikia bonge?
Anayejiamini aje atoe hapa.
Kuogopi?
Anayejiamini aje atoe.
Wewe hatukuogopi kwa chochote.
Amniogopi? Aya, mwanamke anayejiamini aje atoe ndoo.
Wewe nakuta mara hizi mara tatu. Nakwambiaje? Wewe unaringia ile bodi lako, huo mwili wako mkubwa, si ndivyo? Sasa nakuhakikishia mimi nitakuonyesha.
Kwa lipi dada, unitishi. Ukitaka niite hata mara 7, mimi ninajiamini. Sitishwi na vinyau kama wewe. Kubwa wewe.
Wewe bonge koma tena, ukome na ukomae, sawa? Hizo nyama nyama tu hata kwenye sambusa zipo. Umesikia? Macho macho. Nini? Macho macho. Wewe unalijua la mchana, sisi tunalijua la usiku. Subiri tutakuonesha.
Amnitishi, mimi ni mtoto wa Kigoma nimeaga. Anayejiamini aje atoe ndoo. Huna cha kunitisha, mimi ni mtoto wa Kigoma nimeaga.
Wewe usisahau kuwa hizo nyama nyama tu hata kwenye sambusa zipo, sawa?
Wewe nini? Hata zako zipo, hamnitishi, hamnibabaishi.
Wewe unaliona la mchana, sisi tunaliona la usiku.
Kwani wewe unatakaje?
Tutakukomesha.
Unatakaje?
Macho macho.
Unatakaje? Unatakaje? Unapotaka mimi nataka, au unasemaje?
Toka hapa na kwa tukuogope.
umba huyo, mganga umba huyo,
Wachawi wanamjua.
umba huyo.
Ndugu zanguni, mimi nimepata wazo. Na hili wazo kama mtakuwa pamoja na mimi, na uhakika matatizo madogo madogo yatakuwa yamekwisha. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa huyu ndugu yetu. Kwa sababu tumeona tufanye kila namna ili yule mwanamke aweze kuachana na huyu bwana ameshindikana. Mimi naona ndugu zanguni ni bora hili swala tulikabidhi kwa mganga.
Mimi sikushauri hapo. Siku hizi hakuna waganga ndugu yangu, wote ni matapeli tu.
Nisikilize wewe Jadu wewe. Sawa? Hili jambo mimi siwezi kuvumilia bwana. Yaani unaona kila siku mimi nagongwa tunalizika, si ndio? Ba, ni mwanangu twende tu. Hata sasa hivi twende.
Hebu nisikilize. Hao matapeli ni wale ambao wamekutapeli wewe. Na umetapeliwa kwa sababu hukuwa unajua mganga gani mzuri wa kumfuata kwenye masuala yako. Sasa mimi kuna fundi mwamba, chuma stiliwaya, nguzo. Yaani huyo ni chizi mwenda wazimu kwenye haya masuala ya kiganga. Anaitwa mganga Umba. Alo, tukimpelekea hili swala asubuhi, mchana, we mwenyewe unarudi kutoka kijiweni unakuta mkeo keshaondoka.
Mimi siendi.
Ujue kitu ambacho nakiona hapa, huyu anafurahia hili swala la wewe kuwa unapigwa. Yaani huyu ni snitch. Lakini mimi rafiki yako, kwa sababu sifurahishwi na hili swala, ndugu yangu twende. Kwanza mimi mwenyewe pia na majambo yangu. Yaani huyo mtu mimi namuamini. Yaani leo hii hata ukitaka kichwa chako hicho kigeuzwe nyuma mbele mbele nyuma, huyo mtu anaweza. Kwa sababu mimi nilishashuhudia kwa macho yangu, amemtoa mtu macho huku akaweka kwenye kisogo. Sasa huyo ni mganga, unafikiri huyo ni mganga mdogo? Ndugu zangu, kama tuko pamoja twende, kama hatuko pamoja acheni mimi niende, kwa sababu mimi mwenyewe pia na masuala yangu ambayo nafuatilia huko.
Hali yangu majinuni, siposaidia wewe tanisaidia nani? Binadamu bwana wabaya sana, wabaya sana, oh, wabaya jamani. Ubaya huo, ubaya huo, maji hayapandi mlima. Ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, hata babu naye alisema ubaya huo, ubaya huo.
Shoga yangu, mbona umefura hivi kama bagelo kusamila?
Ngoja kwanza vitu. Ongea na hii ndoo tukuhadisia vizuri. Shoga yangu, nilikuwa bombani nateka maji. Akaja Queen na mwenzie. Nakwambia mimi nakinga ndoo wenyewe anatoa. Mimi nakinga ndoo wenyewe anatoa. Nikasema kumbe watoto hawanijui. Nikasema ngoja niwaoneshe. Leo nimewacheza msondo bila ngoma dada. Nimewakunguta, nimewaharibu. Unaona nguo yangu walivyoifanya wale washenzi. Na hapa bado sijamalizana nao.
Nani? Wale watoto wa mzee Tobwa Tobwa wale.
Hao hao.
Hivi uko sawa kweli wewe? Eh? Unapoteza nguvu zako kupigana nao kweli wale? Shoga yangu umekwisha. Yaani wale mabinti wale baba yao ni mchawi na sio baba yao tu, mpaka wenyewe ni wachawi. Hivi unajua umekwisha wewe?
Nilivyokusikiza kwa makini, Nikajua hata utasema baba yao nabii, kumbe mchawi. Shoga yangu mi mtoto wa Kigoma. So Kigoma tu, Ujiji aka K Town. Nimeaga dada hadi sisimizi. Siogopi dudu wala mende, wenyewe akina nani mimi niwaogope? Wanavyotaka nataka.
Yaani na huu mguu nimetoka nyumbani kwako. Nimepiga hodi sijakukuta. Ni kama bahati nimekukuta hapa. Hivi unajua mume wako nimemkuta wapi leo? Eh? Mume wako nimemkuta na binti mdogo mdogo. Si unaelewa na kazi babani kugombana gombana huko gombana, hujui mume wako anafanya kazi gani huko. Nimemkuta na binti mbichi, sio kama wewe uliopaukiana hapo.
Hapo hapo huyo msichana ananizidi mimi. Ananizidi?
Ah, shoga yangu wewe mashallah. Hajakuzidi ila ndio kama hivyo mume wako ashakuchiti.
Ah, unajua kile kiumbe kinataka mimi nikiue. Yaani yule nitampiga mimi nitakuja kumuua. Ila niachie mimi. Yule kazi anao. Leo akalale huko kwa mwanamke wake, akirudi pale kesho asubuhi, beba maturubai, beba vyombo, tunaenda kuzika. Sijui umenipata hapo? Sitaki kuongea sana. Wasalimie.
Yaani katika siku ambayo ametangia mavi ndo leo. Hivi anajua wale mabinti vizuri kweli wale? Sidhani kama atapona huyu shoga yangu. Yangu macho.
Hali yangu majinuni sipo.
Karibu rafiki yangu. Naona leo umenikumbuka baada ya ukimya muda mrefu. Vipi, kwema?
Ah, kwema tu. Kwema kiasi chake. Ni muda mrefu sijakuona, yani usije ukadhani labda nilikuwa nafanya makusudi kutokufika nyumbani kwako. Ni basi tu mambo alikuwa ametuzonga. Ujue hapa katikati hapa tumepitia mitihani mingi sana, mikubwa na ya kutisha. Kama unavyojua sakata la mama Berege, hiyo ngoma ilikuwa haijaisha. Nakwambia kuna siku nimekaa na Berege, mama mdogo wake asije akataka kutuua. Sijui alikuwa anataka kumuua mwanae, sijui ni mimi. Rafiki yangu ilikuwa chupu chupu nife. Hamadi mganga umba katokea, ndo ilikuwa salama yetu. La sivyo hapo ungekuwa unasikia tu historia kwamba alikuwepo mtu fulani mtu fulani.
Kwanza pole, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi bado uko hai na unapumua.
Sana tunashukuru kwa mitihani alionivusha. Nashukuru kwa kweli. Vipi na wewe kunisusa kote uko kwema?
Usijali kuhusu mimi, mimi niko salama tu. Mandhari bado tu hai na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Vizuri. Alafu nimekumbuka kitu.
Ubaya huo, ubaya huo, maji.
Bwana mtaalamu, ujio wetu huu, mimi na huyu bwana hatuna shida yoyote. Mwenye shida ni huyu ndugu yetu. Huyu ndugu yetu bwana ana shida, anataka umsaidie. Tunachokiomba, huyu ameoa litipwatipwa, ameoa mwanamke ambaye amemzidi umri. Yaani mtaalamu ninavyokuambia, kuna muda ukifika kama utabahatisha kuwakuta kitandani, unashindwa kuelewa, unaweza ukahisi ni mama kalala na mtoto wake. Sasa kilichotuleta hapa ni uachanishe hili swala. Yaani huyu afanye mambo yake na yule afanye mambo yake. Yaani waachane kiufupi. Hicho ndio kilicho. Au unasemaje?
Kabisa umo umo.
Basi.
Hey. Hawo. Sawa sasa. Wewe na mwanamke wako hamwezi kuachana. Hamwezi kuachana kwa sababu mnapendana na nyota zenu zimeendana. Hey, hawowo. Wewe nyota yako asili yake ni ya moto na yeye asili yake ni ya upepo. Nyota zenu zinapendana, kokote utakapoenda atakufuata. Hey, hawowo.
Ovyo.
Hey.
Nisikilize sasa. Mimi taka sitake, mimi na wewe tuachane bwana. Sababu haiwezekani kukaa naye tu muda wote kunikalawila tu kunikalawila tu. Ba, mwili huu unanichonyota. Mimi sitaki.
Mimi ninachokiomba, wewe utusaidie. Huyu bwana hajalishi kama anampenda au anapendwa. Sisi tunachokitaka waachane, ili ikiwezekana huyu atafutiwe mwanamke ambaye watalingana naye, wataendana. Ila kwa huyo Hata wewe ukimuona utamuonea huruma. Anapata tabu sana huyu, sio msiku sio mchana.
Hawowo.
Nilisema mimi hamna mganga humu, hamtaka kunielewa. Sisi tumekuja hapa kwa swala moja tu. Kuja hapa kuja kuvunja ndoa. Yeye anataka patanishe ili weje.
Hawowo. Mimi ndo umba. Sijaumba mbingu na ardhi tu, ila hakuna mwanadamu atakayenisumbua.
Sasa unalinga na vibu vyako hivi. Vibu vyako vya bukujelo hivi.
Hawowo. Sawa. Mimi sio mganga. Hawowo. Hey.
Udugu.
Hey.
Jamani.
Hawowo.
Ah. Jamani mganga Sharo.
Mambo yashakuwa mengi.
Naenda nikomea traka.
Wewe mnaenda wapi jamani?
Hawowo.
Hmm?
Hawowo.
Mganga nisaidie.
Oya. Swaiba.
Hawowo.
Na
Kitu kimoja. Mimi nataka tuondoke wote.
safarisha kwangu mwana nauli nimekula.
Njoo basi, naenda wapi?
Hawowo.
Njoo basi Swaiba. Udugu.
Mimi ndo umba. Sijaumba mbingu na ardhi tu, hakuna mwanadamu atakayenisumbua. Hey.